Yes, hello, habari za leo ni mentor Vinu tena. Karibu katika 90 Days Game Plan na leo ni siku ya kwanza kati ya zile siku 90 ambazo nitakuwa nikishare na wewe juu ya mtazamo, ujuzi, lakini mbinu ambayo itakusaidia kuweza kupeleka biashara yako katika hatua nyingine. Mindset, skills and strategies. Remember, mwanafalsafa mmoja amewahi kusema kwamba mindset will separate you from average and skills will help you become professional and the strategies will build your business. Yes, na leo siku ya kwanza nitaenda kuangalia network marketing kwa ujumla. Network marketing kwa ujumla, na nitaanza na msemo ambao anapenda kutumia moja ya watu wenye mafanikio makubwa kwenye industry hii ambao ni Eric Worre. Huwa anapenda kusema kwamba network marketing au mfumo wa biashara ya mtandao is not perfect, it is better. Mfumo wa biashara ya mtandao sio mkamilifu, lakini ni bora kuliko mifumo mingine yote. Sasa tafiti zinasema kwamba zaidi ya dola bilioni 200 ya mauzo duniani kwa mwaka inatokana au yanatoka kwenye industry hii ya network marketing au mfumo wa biashara ya mtandao, na zaidi ya dola bilioni 8 zinalipwa kwa wanachama au wafanyakazi ambao wanafanya kazi na mfumo huu wa network marketing, na zaidi ya watu milioni 1 duniani wanafanya kazi na mfumo huu wa biashara ya mtandao ambao tunasema ni network marketing. Kwanza naomba nianze na network marketing ni nini? Network marketing huu ni mfumo wa usambazaji bidhaa kutoka kiwandani kwenda moja kwa moja kwa mtumiaji. Ni mfumo wa usambazaji wa bidhaa za kampuni kutoka kiwandani kwenda kwa mtumiaji wa mwisho, na kampuni itawalipa wale watu wote ambao wamefanya connection ya hii bidhaa kumfikia mtumiaji wa mwisho. Kwa lugha ya nani tunasema network marketing, lakini ni biashara kwa Kiswahili tunasema ni mfumo wa biashara ya mtandao tofauti na internet marketing. Watu wengi wanaposikia neno biashara ya mtandao huwa wanafikiria zaidi internet marketing ambao ni biashara ya mtandaoni. Hii ni biashara ya mtandao, sio biashara ya mtandaoni. Kwa nini tunasema hii biashara sio kamilifu lakini ni bora? Nikianza na faida za network marketing, kwa upande wa kampuni tumesema kwamba waliona ni njia rahisi, an efficient way ya kusambaza bidhaa zao, sababu bidhaa inatoka moja kwa moja kiwandani inaenda kwa mtumiaji. Kwao waliona ni njia rahisi. Vipi kuhusu kwa wale wanachama ambao wanafanya hiyo kazi, wanafanya hiyo connection? Hizi ni faida za network marketing ambazo huwezi ukazipata kwenye mfumo wote ule wa biashara. Flexibility, working hours, flexible working hours, kwamba inakupatia muda wa kufanya biashara. Manake nini? Wewe ndio unaamua kufanya biashara muda gani, lakini kwa training support, mafunzo na ujuzi wa kuendesha biashara yako utafundishwa. Low startup capital, mtaji mdogo wa kuanza nao, lakini uhitaji kuwa na leseni, uhitaji kulipa kodi, uhitaji kuwa na ujuzi wa aina yoyote wakati wa kuanza biashara. Lakini sio hivyo tu, huu ni mfumo wa biashara ambao utakufanya uweze kulipwa kwa kazi na sio kwa muda. Maanake nini? Kazi yako inapokuwa kubwa zaidi na malipo yanakuwa makubwa zaidi, sababu tupo kwenye dunia ambayo watu wengi wanalipwa kwa sababu ya muda.
Wanauza muda, haijalishi amefanya kazi kiasi gani. Lakini ukifanikiwa huku ni mfumo pekee wa biashara ambao ukifanikiwa watu watakucelebrate, watu watakushangilia, kampuni itakushangilia, itakupa zawadi, tofauti na biashara nyingine yoyote ile ambayo ukifanikiwa watu wanatafuta namna ya kushusha, wanatafuta namna ya lengo ni ulingane nao, na competition inaongezeka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo no experience, hauna ujuzi wote unahitajika, na haina haja kujua watu wengi zaidi ili kufanya biashara kama watu wengi walivyokuwa wakijidanganya. Unahitaji kuwa na ujuzi wowote, na huu ni mfumo pekee wa biashara ambao utakufundisha kwamba unakufundisha kufanya makosa, sababu tupo kwenye ulimwengu ambao mfumo wetu wa elimu umetupotosha sana, sababu wakati tunasoma tumekuwa tukiambiwa kwamba kukosea, tulikuwa tukifundishwa au tukikalilishwa kwamba makosa ni mabaya. Ndio maana wakati tunasoma ulipokuwa ukikosea unaadhibiwa, lakini huku tunakwambia makosa ndiyo sehemu ya kukua. Hiyo ni kwa upande wa faida za network marketing. Vipi kuhusu challenges? Yes, na hapa ndipo tunasema kwamba huu mfumo sio kamilifu, kwamba lazima tu utakuwa na faida tu, lazima kila mtu ataupenda, lazima no. Kama ilivyo biashara nyingine zote duniani, hakuna kitu ambacho kimewahi kukubalika na kila mtu duniani. Hakuna kitu ambacho kimewahi kumfaa kila mtu. Hakuna kitu ambacho ni kikamilifu duniani. Hivyo na huu mfumo wa biashara tuuelewe kwamba is not perfect, sio mkamilifu. Kama binadamu ambaye yeye aliumbwa kwa mfano wa Mungu sio mkamilifu, iweje mfumo huu wa biashara uwe mkamilifu? Kwa kama upo kwenye mfumo huu wa biashara au unategemea kuingia kwenye mfumo wa biashara alafu ukidhani kwamba huu ni mfumo mkamilifu, unajidanganya sana. Hakuna kitu kikamilifu duniani. Sasa katika challenges kwamba watu wengi wanajaji vibaya kuhusu network marketing, wanajaji vibaya sana. Wamekuwa wakijaji vibaya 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 sana. Wanaona kama ni scam, wanaona kama ni utapeli, wanaona ni kitu ambacho yani hakina uhalisia, yani wanaona ni kitu ambacho kama hakipo kwa sababu ya mfumo wetu wa elimu. Lakini sababu kubwa au asilimia kubwa ya watu wengi kufikiria vyote hivi imekuwa ikichangiwa na watu ambao wako ndani ya mfumo wa biashara. Sababu wengi wanaofikiria hivi ni watu ambao labda wanaofikiria ni scam, wanaofikiria ni kitu ambacho hakipo, hakina uhalisia. Wengi ni wale ambao wako nje ya mfumo wa biashara. Huenda hata kufanya hawajawahi kufanya kabisa. Lakini kama amewahi kufanya, hakupata mtu wa kumuongoza na hakupata vitu sahihi ambavyo vingemsaidia kukuza biashara yake. Mwisho wa siku akaishia kufeli na akaacha biashara na akauchukia mfumo moja kwa moja. Sasa sababu zikawa ni mfumo aidha wa elimu au mfumo wetu, mazingira tuliyokulia na vitu kama hivyo. Lakini asilimia kubwa ambayo inafanya watu wengi wawaze, wafikirie mfumo vibaya ni watu ambao wako ndani, ambao sisi tunawaita ni networkers. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa ukiingia mtandaoni, ukikutana nao, wamekuwa wakijaribu kuonesha kwamba kila mtu atakayeingia kwenye mfumo wa biashara lazima afanikiwe, kitu ambacho sio kweli. Sababu tunaamini kwamba huu ni mfumo wa biashara ambao wataingia watu wengi, lakini watatoka watu wengi. Kwa watabaki wale ambao watafanikiwa ni wale watu ambao watahitaji wajenge mtazamo chanya, watafute ujuzi ambao unahitajika, lakini wawe na mbinu na mikakati ya kufanikiwa kwenye na mfumo huu wa biashara. Kwa hiyo watu walioko ndani wamekuwa wakiwaonyesha watu wa nje kwamba success is guaranteed. No, ni moja ya mfumo ambao sio mfumo wa kufanikisha kwa haraka sana, lakini tunasema kufanikiwa kama utaamua kujenga mtazamo chanya, tafuta ujuzi ambao unahitajika na kuwa na mipango mikakati imara, kufanikiwa itakuwa ni swala lazima. Lakini kuna maneno mengine kama ambalo halina uhalisia ni kwamba product sells itself, kwamba bidhaa zinajiuza zenyewe. Guys, hakuna bidhaa ambayo imewahi kujiuza yenyewe. Ndio maana hata bidhaa ambazo tunaona zinafahamika kama soda, kila siku tunaona watu wanafanya matangazo. Ingekuwa ni bidhaa kwamba inajiuza, basi nafikiri zile bidhaa ambazo tunazitumia kila siku kwa mahitaji ya kila siku zingekuwa ni moja ya bidhaa ambazo zitakiwa zijiuze kwanza kabla ya hizi ambazo tunauza katika mfumo wa network marketing. Lakini kitu kingine ni urahisi. Watu ambao wako ndani ya mfumo wa biashara mtandao huwa wana kwa sababu wao labda washajenga mtazamo chanya juu ya mfumo wa biashara, walishapata ujuzi ambao unahitajika, walishajenga mfumo ambao unawaingizia pesa hata kama wamesafiri, hata kama wamelala, hata kama hawapo, hata kama hawajafanya kazi, kwa sababu haya yote mfumo wa network marketing unaweza kukufanyia, lakini sio kwa siku moja, wala mfumo haujengwi kwa wiki moja wala kwa mwezi. Unakuta wao walishafikia hatua hiyo, kwa wanawaambia watu walioko nje ambao hawajaanza, ni mfumo rahisi ambao utaweza kuwafanya waweze kupata mafanikio. Kwa hizi ni baadhi ya kauli ambazo wamekuwa wakizitumia watu ambao wako ndani ya mfumo tayari, na zimekuwa zinapelekea watu walioko nje ya mfumo kuweza kufikiria, kujaji tofauti tofauti namna mfumo huu wa biashara ulivyo. Sasa kama nilivyosema kwamba mfumo huu wa biashara sio mkamilifu, ila ni bora. Kwa nini bora? Nimetaja sababu kwamba kianzio kidogo, muda wa kufanya kazi, sijui hutaki kuwa na leseni, hutaki kuwa na kulipa kodi, hutaki kuwa na pango, hutaki kuwa na ujuzi wowote. Ndio, kwa sababu hata mimi kabla sijaanza hii biashara au sijaingia katika mfumo huu nilikuwa sina ujuzi wowote, sijawahi kufanya biashara katika maisha yangu yote, lakini niliingia nikaweka jenga mtazamo chanya, nikatafuta ujuzi ambao unahitajika, na mwisho wa siku mambo yaenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo vitu ambavyo unavihitaji ili uweze kufanikiwa kwenye mfumo wa biashara. Kwa kumalizia ni kwamba ukihitaji hii biashara ikushinde, ingia alafu tegemea kila mtu asapoti huu mfumo. Kama nilivyosema kwamba sio mfumo mkamilifu. Kwa hiyo usifikiri kila mtu ambaye utamweleza juu ya huu mfumo wa biashara ata react positive, atakubali kuingia kwenye mfumo wa biashara, atafurahi kama wewe ambavyo umefurahi, ataona kile ambacho ulikiona. Never and ever. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba it is not perfect na it is better. Kwa hiyo ni wachache ambao utawashirikisha hichi kitu na wakaona ni kitu ambacho kinafanya kazi. Kwa sababu huu ni mfumo ambao unahitaji watu wenye ndoto kubwa sana. Ni biashara ambayo inahitaji watu ambao wana vision, watu ambao wana malengo makubwa. Unachotakiwa kufanya nini? Ingia, jifunze. Jifunze, jenga mtazamo chanya, hakikisha unakuwa na mbinu na mikakati, lakini tafuta ujuzi ambao unahitajika ili kupiga hatua katika mfumo wa biashara. Ukifanya hivyo ni lazima utafanikiwa. Na assignment moja hapa, na kabla assignment naomba nianze na swali. Je, unaamini kampuni ambayo unafanya nayo kazi? Una imani juu ya bidhaa ambazo unauza? Una imani juu ya mfumo wa malipo wa kampuni yako? Kama jibu ni ndio, au kama unaamini, basi usikae kimya, nenda ukatumie mfumo huu wa biashara kubadilisha maisha ya watu wengi huko nje, kwa sababu ni mfumo ambao sio mkamilifu, lakini ni mfumo bora, na kila mtu atakayeingia akapata ujuzi ambao unahitajika ana nafasi kubwa sana ya kufanikiwa haraka kuliko mifumo mingine ya biashara. So assignment ambayo nakupa leo au nakuachia ni kuandaa, kaa chini, andaa list ya vitu ambavyo unapenda kwenye hii biashara, kwenye network marketing, alafu kwenye kampuni ambayo unafanya nayo kazi, alafu focus na hivyo vitu. Hivyo ndio vitakujengea imani ya hiki unachokifanya, ndio vitakujengea imani ya kampuni yako ambayo unafanya nayo kazi, ndio vitakujengea imani na mfumo huu wa network marketing, na imani hiyo itatosha kabisa na itakuwa ni upo kwenye nafasi nzuri ya kufanikiwa ndani ya network marketing. So guys, cheers, tukutane siku ya kesho Ambao kama kawaida nitakuwa natoa video moja moja kila siku ambayo itakusaidia, itakuwa ikufundisha na kusaidia namna gani unaweza kujenga biashara yako ndani ya siku 90. Remember, hii ni 90 days game plan. Ciao.